ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wenye kufanya mema katika maisha yao hapa duniani, ili tuweze kupata radhi zake na maghfira yake katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Luqman alikaa siku moja na akamwita mtoto wake, na baada ya kumwita mtoto wake Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema ya kwamba Luqman alimwita mtoto wake na akamweleza mambo yafuatayo. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika suratul Luqman aya ya 13, anasema wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Alimwita mtoto wake akamwambia, ee mwanangu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema alimwita mtoto wake pindi alipomwita mtoto wake na kumpa mawaidha ama kumpa maneno ambaye yatakayokuwa yenye kumnufaisha yeye katika hali iliyokuwa nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni funzo kwa wazazi. Wazazi wanahitajika watenge muda kwa ajili ya familia zao, watenge muda kwa ajili ya watoto wao, kwani hakika ya watoto wanahitaji maelekezo kutoka kwa wazazi wao kushinda kwa mtu mwingine yoyote. Leo unakuta mara nyingi watu huwa hawana muda kwa ajili ya watoto wao ama kwa ajili ya familia zao, na hapo ndipo ambapo tunapoona kwamba matatizo makubwa yanapotokea katika maisha ya binadamu. Leo unakuta ya kwamba wengi katika wanadamu ama wengi katika wazazi wako bizi sana na maisha yao, wako bizi sana na kutafuta maisha, na ukimuuliza mtu huna muda hata na mtoto wako, unafanya nini katika maisha yako? Basi atakwambia kwamba niko bizi sana kuwatafutia maisha hao watoto ili kuwajengea maisha yaliyokuwa bora ya baadaye. Lakini pia wanahitaji maelekezo ambayo yanahusiana na maisha na yanahusiana na ibada mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wazazi ni wajibu wetu kuwafundisha watoto wetu yale ambayo yalikuwa mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu wetu kuwafundisha mambo yaliokuwa ya muhimu katika maisha yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatutolea mfano wa Luqman pindi ambapo alipomwita mwanawe na kumweka chini na kumweleza, na jinsi ambavyo Luqman alivyokuwa anamweleza. Alimwita mwanawe ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi. Hii inaonyesha jinsi gani Luqman alivyokuwa na uhusiano uliokuwa mzuri na mtoto wake. Leo unakuta baadhi ya wazazi wakiwaangalia watoto wao huangalia katika jicho la hasira huangalia hali ya kwamba kama vile mfano ni mzigo katika maisha yao. Hawaangalii kwa jicho la rehma, hawaangalii kwa jicho la mapenzi hawa watoto ambao wamebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya watoto ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi katika maisha yetu leo wanatafuta watoto na hawakupata, na wanatamani usiku na mchana Allah subhanahu wa ta'ala awabariki watoto katika maisha yao, lakini waliobarikiwa watoto katika maisha yao hawaangalii ama hawaangalii watoto hao katika thamani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi kuwaangalia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuangalie hawa watoto kuwa ni baraka, kuwa ni zawadi katika maisha yetu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tuichunge vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuichunge mbele yake. Maana yake ya kwamba tuwaelekeze vile yale ambayo yatakayokuwa bora katika maisha yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwakataze yale ambayo yalikuwa mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo ambayo tunayapata pindi ambapo tunapoangalia sehemu hii ambapo Luqman alipomwita mwanawe. Wazazi wengi hutaka watoto wao kuwaheshimu. Wazazi wengi hutaka watoto wao wawatendee wema pindi ambapo watakapokuwa wazee, lakini ni lazima tuangalie pia jinsi gani ambavyo sisi tunavyowachukulia watoto wetu, jinsi gani ambavyo tunavyoishi nao. Leo ikiwa mtoto hakupata mapenzi ya mzazi, leo ikiwa mtoto hakuheshimiwa na mzazi wake mwenyewe, leo ikiwa mtoto anaangaliwa kuwa kama ni mzigo, leo ikiwa mtoto anakasirikiwa kila mara, ikiwa mtoto anatolewa maneno kila mara, ikiwa mtoto anakaripiwa kila mara, Vipi mtoto huyu atajenga tabia ya kuzungumza na mzazi wake kwa uzuri? Vipi mtoto huyu atajenga tabia ya kumsikiliza mzazi wake na kuyatilia uzito yale ambayo mzazi wake anayozungumza? Haya ni masuala ambayo ni mazito, tunabidi tuyatafakari, hususan upande wa wazazi. Siku zote unakuta upande wa wazazi unalalamika, unasema watoto wao hawana adabu, watoto hawa hawasikilizi. Lakini wakati huo huo sisi hatuangalii jinsi gani kama wazazi, jinsi gani tunavyowachukulia watoto wetu, jinsi gani tunavyowatizama watoto wetu, jinsi gani tunavyowalea watoto wetu. Mara nyingi huwa tunaangalia upande mwingine, tunasema hawa watoto wameharibika, hawa watoto hawataki kusikiza, hawataki kusikiliza, watoto wa siku hizi. Hayo ndiyo ambayo tunayaona, bali upande wetu hatuyaoni. Yoyote ambaye atakayetaka kulipwa wema ni lazima afanye mema katika maisha yake. Yoyote ambaye atakayetaka mtoto wake amwangalie kwa jicho la rehma, mtoto wake amwangalie kwa jicho la heshima, basi na yeye ni lazima aonyeshe heshima, aonyeshe rehma, aonyeshe mapenzi kwa mtoto wake huyo, kwani hakika hiyo ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza, anasema ya kwamba hakika kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kile ambacho alichokichunga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe kama ni wazazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuna jukumu la kuwachunga watoto wetu, tuwapeleke katika sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi kuwapeleka. Maanake tuwafunze yale yaliokuwa bora ambayo Allah alotufunza kupitia katika Quran na kupitia katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia hivyo hivyo tuwaonye na kuweka mbali na yale ambayo yalikuwa mabaya katika maisha yao, ili wasiweze kuyakaribia katika maisha yao na kukosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo ambayo yalikuwa makubwa tunahitajika kuyazingatia katika maisha yetu. Leo Luqman anamuita mtoto wake anasema, ya bunayya, ewe mtoto wangu kipenzi, na mtoto anakuja anamsikiliza. Hii inaonyesha jinsi gani uhusiano wao wa karibu ulivyokuwa karibu mno katika maisha yao. Na hapa unamuona Luqman ni baba. Mara nyingi unakuta baba ndiyo ambao hutoka nje na huenda kutafuta riski kwa ajili ya familia zao, lakini pia wasije wakakosa muda na watoto wao. Lazima watenge muda kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya kuwalea watoto wao, kwa ajili ya kutengeneza mapenzi baina yao na watoto, kwa ajili ya kutengeneza uhusiano uliokuwa mzuri, uhusiano ambao utakaowafanya yule mtoto asione mwingine wa kumsikiliza na aliyekuwa bora wa kumwiga katika maisha yake kama mzazi wake. Hivyo wazazi tunahitajika kufanya juhudi kuweza kujielimisha katika maisha yetu yale yaliyokuwa bora, ili tuweze kuwapatia na kuwafunza watoto wetu yaliyokuwa bora na kuwaonyesha ubora wenyewe kivitendo katika maisha yetu. Tusiishie kuwaambia tu, kuwaambia kwamba bwana fanya hivi, nenda kasali, unahitajika usome Quran, unahitajika uwe una tabia hii na hii, utapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali pia tuwaonyeshe kivitendo. Maana yake ya kwamba hizo tabia, hizo sifa zilizokuwa nzuri, basi wazione katika maisha yetu, na ndipo ambapo athari itakuwa kubwa katika maisha yao, na bila shaka watakuwa wenye kuiga mfano uliokuwa bora katika maisha yao. Allah subhanahu wa ta'ala amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mfano bora katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa ahsanu ruwas, ni kiigizo kilichokuwa chema katika maisha yetu. Maana yake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatujulisha sisi kama tunahitaji kumfata mtu basi tumfate Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam matendo yake yalikuwa bora mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana alikuwa ni mfano bora, ni kioo kilichokuwa bora cha kuangaliwa katika maisha yetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia hivyo hivyo tuige mfano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiwe wenye kuzungumza sana, bali tuyawache matendo yetu yaliyokuwa bora yazungumze katika maisha yetu, ili tuweze kuwapa watoto wetu mafunzo yaliyokuwa bora na viigizo vilivyokuwa bora, na ili wao wenye kutufuata sisi kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyowahitajia wafanye mambo mema katika maisha yao. Hivyo huu ni mwamko kwetu sisi na kwa wengine kwamba tunahitajika tuwe wazazi waliokuwa bora, sio bora wazazi, bali wazazi waliokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kutengeneza vizazi vilivyokuwa bora katika maisha.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.